Swali la msingi sasa hivi kwenye ligi ya Misri maendeleo ya Al Masry ikoje, na ukilinganisha pia na maendeleo hapa nyumbani tunaona Simba wanavyoendelea, tuweze kulinganisha hii mechi ambayo inachezwa mwezi ujao, pengine tunaweza tukapata picha yake vyema zaidi.
Yeah. Yeah, Al Masry kwenye ligi ya Egypt wako nafasi ya 4 wakiwa nyuma ya Pyramid, wako nyuma ya Al Ahly, lakini pia Zamalek.
Okay.
Na ni timu ambayo ime kwenye kundi kwa maana ya hatua ya makundi ya Confederation walikuwa kundi moja na timu kama Zamalek, Enyimba na Black Bulls ya Mozambiki.
Black Bulls ya Msumbiji
Na kwenye kundi walifanikiwa kumaliza nafasi ya pili kwa maana ya Al Masry. Lakini ukitazama kwenye mechi walizocheza pia hatua ya
wameshinda mbili, wamedraw tatu, wamepoteza moja.
mwanzo walicheza na Al Ahly Benghazi kabla ya hatua ya makundi, na walienda wakapoteza mechi magoli 3-2 wakiwa away, kwa maana ya Libya, and then walivyokuja nyumbani na wao wakashinda idadi hiyo hiyo ya 3-2, mechi ikaenda kwenye mikwaju ya penalty wakafanikiwa kupita. And then hatua ya makundi walishinda mechi mbili za nyumbani dhidi ya Black Bulls, lakini pia wakashinda dhidi ya Enyimba, wakasare na Zamalek nyumbani, and then wakiwa away from home walisare na Black Bulls, lakini pia wakapoteza na Enyimba, wakapoteza pia na Zamalek. Kwa hiyo kwa trendi hiyo ni kwamba kwenye hatua zote ambazo wamecheza, hatua za awali na hatua ya makundi, hawajashinda mechi yoyote ya ugenini. Umeona eh?
Yeah.
Lakini pia hawajapoteza mechi yoyote nyumbani. Kwa hiyo wanatumia vizuri uwanja wa nyumbani.
No,
Nadhani hapo
kwenye kupoteza wamepoteza mechi moja.
nyumbani
No, yani kwenye hatua ya makundi yote ile.
ndo sasa ndo kitu ambacho yani point yangu ilikuwa kwamba hawajashinda ugenini, lakini
Si ndo hawajashinda sasa ugenini? Hawajashinda ugenini.
No, nimesikia kama umesema kwamba wamepoteza mechi na Zamalek na Enyimba.
hawajapoteza nyumbani.
Amesema kwamba hawajashinda mechi yoyote ugenini.
Yani hawajashinda mechi yoyote ugenini kuanzia hatua za awali kuja pia hatua ya makundi. Hapo umenielewa?
Nimekuelewa ambako kama ulinivuruga maybe nimekusikia vibaya kwamba umemention kwamba wamepoteza mechi dhidi ya Enyimba na dhidi ya Zamalek. Lakini kwenye hatua ya makundi walipoteza mechi moja peke yake.
Si walipoteza goli moja dhidi ya Zamalek?
Yeah. So which means kwamba kupoteza mechi dhidi ya Enyimba.
Then nimemention vizuri nani matokeo.
Ambavyo kwa ugenini dhidi ya Enyimba mechi yao ilitokaje?
Si walifungwa?
Walifungwa ugenini.
Mimi nimesema Enyimba alishinda game akiwa nyumbani.
Yeah.
Kwenye mechi zao waliwafunga Al Masry, waliwafunga Black Bulls wakiwa nyumbani, wakadraw away dhidi ya Enyimba.
Kupoteza.
Hawakupoteza, walidraw 1-1. Tena wao ndio walianza kufunga dakika ya 8, Enyimba wakasawazisha dakika ya 46.
Walidraw eh. Okay.
Lakini bado rekodi haionyeshi kama ni timu ambayo inaweza ikawa tishio sana katika uwanja wa ugenini.
Na wakatoka sare nyumbani na Zamalek na wakapoteza ugenini na Zamalek 1-0.
Wakiwa away.
Of course mechi ilichezwa hapo hapo Misri, maana yake timu zote mbili za Misri. So the only team ambayo wamepoteza dhidi yake ni Zamalek.
Ni dhidi ya Zamalek.
Yeah, lakini ukitazama pia kwa mujibu wa vikosi walivyokuwa navyo, kwa maana thamani, kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market, kikosi cha Al Masry kina thamani ya euro milioni 9.5 ambayo ukiconvert kibongobongo inakuja kama bilioni 25.
Kikosi kizima.
Yani thamani ya kikosi cha Al Masry kwa mujibu wa mtandao wa Transfer Market ambao unadili zaidi na nani na
Na hii maana yake ni nani? Ni makadirio kwamba kila mchezaji thamani yake ukiunganisha unapata thamani ya kikosi kama kikosi.
Lakini pia ukiangalia kwa upande wa Simba, thamani ya kikosi cha Simba iko euro milioni 2.18, 0.18 sio 18, ambayo kibongobongo inakaribia bilioni 6.
Sio bilioni 7 tena kama ilivyokuwa msimu uliopita.
Sio bilioni 7, sasa hivi ni bilioni 6. Kwa hiyo ni kwa mujibu wa transfer market, lakini always thamani ya vikosi haichezi. Lakini tulichokuwa tunajaribu
Japo inapatikana kwa kucheza. Yaani mpaka unaipata hiyo thamani Ni kwa sababu umeangalia market value za wachezaji, na kinacho dictate market value ya mchezaji ni quality na class yake.
Okay. Sawa.
So iko hivyo.
Sasa umejaribu kutupa vikosi vilivyo.
Yeah.
Lakini pia ametoa nafasi ambayo wako kwenye ligi ambapo wamesema nafasi ya 4.
Na Simba pia walivyovuka hapa kamanda, Simba wamepata, kuna matokeo Simba wamepata ugenini.
Naam. Yeah, wameshinda mechi mbili ugenini Simba.
Mechi mbili ugenini.
Wameshinda ni mbili ama ni ndio wameshinda ugenini, sio?
Mechi mbili dhidi ya Bravo.
Nyingine wamepoteza.
Yeah. Bravo alishinda,
Kwani Bravo walisare?
Ile ya Bravo walitoka draw.
walitoa sare
Wali draw na Bravo
Walisare, yeah.
Ugenini wamemfunga Sfaxien peke yake.
peke yake. Mechi moja pia ugenini.
mechi moja.
Alafu akafungwa na Constantine.
Head to head record kati ya Simba na Al Masry, tunakumbuka 2018 walikutana na walipokutana mechi ya kwanza hapa Taifa iliisha 2-2.
Mara ya mwisho Al Masry alimtoa Simba.
Kama unakumbuka ni mechi ambayo ilikuwa na zogo kweli kweli.
Nakumbuka
Umeme ulileta shida, mvua zilinyesha kweli kweli, and then walivyoenda away nakumbuka Simba waliweka performance bora sana, walidefend kweli kweli.
sana, nakumbuka Boko alikosa goli moja hivi dakika za jioni sana.
Yeah, wakadefend vizuri, mechi kaisha bila bila.
Yeah.
Kwa hiyo Simba alitolewa kwa away goals. Kanuni ndio ilifanyaje, iliwaondoa na
Ndio Al Masry ile ya kina Banse sijui Aristide wakati ule mwishoni mwishoni.
Aristide Bance. Hivi kwa nini huwa tunasema yani mtu akitolewa kwa magoli, kwa nini tunasema ametolewa kwa kanuni?
ndo uhalisia, kanuni ndo iliwatoa.
Si kanuni sinasema hivyo.
Lakini hiyo kanuni bado it was reflected uwanjani. Kwa hiyo maana
Si ndio hiyo?
Sawa, yani
yake ukisema kama kanuni, kama unamaanisha kama walipewa walkover hivi, lakini it was reflected on the pitch.
yani kilicho yani aggregate
Yani hilo goli la ugenini lilipatikania uwanjani yani.
kwa mfano tukisema mechi ya Al Ahly, kwa mfano tukisema mechi ya Al Ahly na Simba ile ya ligi gani, African
Kwa hiyo mi kidogo muktadha hapo. Football League.
Football League.
Simba si walitolewa kwa kanuni ya goli la ugenini, lakini aggregate ilikuwa sawa 3-3.
Yani ukisema tu kwamba fulani katolewa kwa kanuni, you make it sound kama mechi haikuchezwa hivi.
Yaani mi nafikiri Hans anachomaanisha ni kwamba huwezi ukasema Simba walitolewa kwa sare ya nyumbani.
Hapana, yani ndio goli la ugenini.
Yaani lazima utasema Simba walitolewa kutokana na kanuni za magoli ya ugenini, kwa sababu ukisema kwa mfano mechi ikimalizika kwa sare ya 2-2 hapa nyumbani, alafu kule wakaenda wakatoka sare ya 0-0, ni obvious Simba ametoka katika na
Okay, mimi naomba nikuulize kitu Rechi, kabla hujatoa mfano wako.
Kwa mfano ukisema PSG amemuondoa Brest, utasema amemuondoa kwa aggregate ya goli 10-0. Lazima umention aggregate pale.
Mimi naomba kuuliza kwa mfano, mtu usipofika uwanjani si timu inapewa walkover? Sawa.
Kwa maana point 3 na alama 3.
Sasa kwa nini huwa tusemi kwamba fulani ameshinda kwa kanuni?
Tunasema
Lakini hata hiyo ni kanuni pia,
Tutasema tu kwamba amepewa ushindi,
ushindi wa mezani.
amepewa point 3 na magoli 3.
Yeah.
Umeelewa? So hata tukiwa tuna communicate kwamba bwana hawa wametolewa kwa goli la ugenini, ina sound kama lugha ambayo haijatimia hivi kwa sababu goli la ugenini limefungwa uwanjani, ni mechi ambayo imechezwa.
Mimi namuelewa Hans kwa sababu kila kitu ni kanuni, kwa hiyo lazima
Of course hata mimi nimemuelewa, ila kuiweka vizuri. Exactly. No, unajua hata kadi ya njano ni kanuni.
ni kanuni.
Kadi nyekundu ni kanuni, lakini hatusemi hivyo, tunasema huyu kaonyeshwa kadi ya njano.
Sawa.
Sasa katika mazingira haya kamanda, turudi sasa kwenye huu mchezo na matarajio ya watu wengi walikuwa kama wanaona Al Masry wanaweza kuwa ni wagumu zaidi kulikoni pengine Stellenbosch,
Naam. Yes. Naam. Ukweli ni kwamba atakuwa ni wagumu. Ndio ukweli.
kulikoni Stellenbosch ama ASEC.
Of course, if you ask me ndio.
Yeah, ngumu sana.
Yaani kwa mimi hata niki apply akili ya kishabiki. If you ask me kwamba bwana hapa nani ungetamani acheze na Simba, mimi ningetamani mmoja kati ya Stellenbosch au ASEC na sio Al Masry. Yaani Al Masry angekuwa choice ya mwisho.
Sasa hapa Simba wafanyeje sasa?
Wacheze.
Of course mimi nikikupa opinion yangu professional Juma, hii ni mechi ambayo mimi naamini Simba wanao uwezo wa kufuzu, lakini haitokuwa rahisi, na kuna baadhi ya wachezaji kwa mfano lazima wa step up game yao kama Simba itakwenda kwenye next level, kwa sababu unajua mtoano na hatua ya makundi ni vitu viwili tofauti. Kuna
Utofauti wake ni upi? Kwa sababu hadi kule pia ukikosea unatoka.
hapa, yani hapa ni one chance unaondoka. Umeelewa?
Yes.
Kuna vitu you can get away with them kwenye mechi za hatua ya makundi, lakini sio kwenye knockout. Kwa mfano, Moja kati ya vitu ambavyo mimi havinipi confidence kubwa sana kwenye huu mchezo ni jinsi ambavyo washambuliaji wa Simba ambao kazi yao ni kufunga wanavyokosa nafasi ama wanavyohitaji nafasi nyingi kufunga goli moja.
Hiyo ni wasiwasi wako.
Yes, that's my biggest worry kwa sababu sina shida na defense, sina shida na eneo la kiungo, sina shida na goalkeeper. Kwangu mimi kesi kubwa itakuwa ni nafasi ambazo zinatengenezwa na kutumika. Kama washambuliaji kina Ateba na kina Mukwala watakuwa clinical kwa nafasi ambazo zitatumika, Simba atamtoa Al Masry kwa sababu you can be sure kwamba nafasi zitatengenezwa za kutosha. Na kina Jean Charles Ahoua, kina Mpanzu, nafasi zitatengenezwa za kutosha.
Kamanda.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.